Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimekukatazeni kuyatembelea makaburi, fazuruha, sasa hivi yatembeleeni. Akatoa ruhusa Bwana Mtume. Kwa nini? Kwa sababu ziara hii tudhakiruna al-akhirah, inatukumbusha akhira, inatukumbusha kuwa tumo ndani ya safari, inatukumbusha tuondokane na ghafla. Utafika wakati wako utaondoka kama walivyoondoka walioondoka. Usiwe katika ghafla. Daiman dumu katika ucha Mungu, kuwa mcha Mungu. Ali bin Abi Talib, bwana mkubwa huyu, pamoja na bwana Kumail radhiyallahu anhuma, waliyazuru makaburi. Bwana Ali akatoa salamu, kisha akawaombea dua, kisha akawaambia mali mlizoziwacha zimekwishagawiwa, wameshagawana, kila mtu kachukua sehemu yake, na wake mlowaacha wameolewa na wengine, nyinyi huko mna habari gani? Bwana Kumail akamtazama Ali, anamuuliza mutaajiban, akamwambia ya Ali, atukhatibu almauta, unawazungumzisha maiti? Akamwambia naam. Wa hal anta bimusmi'in man fi alqubur, kwani wewe ndio mwenye kuwasikiza watu wa makaburini? Wanasikia hao. Lau istata'u an yaruddu alayya, wangeliweza kunijibu, la raddu, wangelijibu hivi, inna khaira zadi taqwa, hakika ya zawadi njema kuchukua huku ni ucha Mungu. Ndugu zangu, tuwe wacha Mungu. Nasiha kutoka kwa watu waliotutangulia. Kisha bwana mkubwa Sheikh Rahil Abdul Hamid Kishk, huyu shekhe ametuondoka, Mwenyezi Mungu amrahamu. Abdul Hamid Kishk anasema anaipenda sana ziara ya watu makaburini. Kwa nini? Anasema kwa sababu idha zurtahum, ukiwazuru, ukiwatembelea, la yuudhunak, hawakuudhi. Wa idha faraktahum, na ukiwaondoka ukawaaga, la yaghtabunak, hawakusemi kwa nyuma yako. Allahu akbar. Tuwaombee madua waliotutangulia, tuwaombee madua waliotutangulia, tuziombee dua nafsi zetu, tuwatolee sadakat. Ndugu zangu, tusiwasahau waliotutangulia. Kuna mmoja wazee wake walimuondoka, na walipokuwa hai alikuwa na kiwango cha kuwapa, basi wakawa wazee, imefika ajali, wameondoka. Lakini huyu bwana mpaka leo kiwango hicho anaendelea nacho kuwatolea. Mayatima wanapata, ujenzi wa madaris wanapata, ujenzi wa misikiti wanapata kila mwezi. Namwambia huyo bwana, mubarakun alaik, hongera. Hawa ndo watu walioamini wakafanya mambo mema. Hawa ndo uqala. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, pepo za firdausi za juu ndio mashukio yao. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ndugu zangu katika imani, Mtume anatuambia katika hadithi ambayo ninamalizia, anasema alqabru, kaburi, imma rawdatun min riyadhil janna, imma bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, wa imma hufratun min hufari nar, imma kaburi hilo liza kuwa pia shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Iyadhan billah. Mwenyezi Mungu atujalie katika wacha Mungu biidhnihi subhanahu wa ta'ala, na atujalie katika wale atakaowaradhia akawaingiza katika pepo yake. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.